Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ya, na ninaye Queen Zipora, ninaye dada mmoja anaitwa Eliza na ninaye producer mmoja matata kabisa anaitwa T Pro, T3 Pro. Wapo ndani ya mjengo hapa. Of course wamekuja kutambulisha moja kati ya kazi ama kazi zao ambazo wamefanya na Queen Zipora, lakini na Eliza naye ni msanii mpya kabisa kwenye game. Tunatoa nafasi hiyo vile vile kwa ajili ya kuja kutambulisha ngoma lakini na kuzungumza mawili matatu. Mimi naitwa Khalid Ali Ganga, na kama unaweza ukanicheki Instagram, Facebook na Twitter, the same name Khalid Ali Ganga. Na karibuni sana ndugu na jamaa.
Shukrani.
Asante.
Mpo vizuri ama ni nini?
Tuko poa.
Tuko bomba.
Kweli?
Fresh.
Zipora, kwa nini unaitwa Queen sasa hivi? Yes, ilikuwa mwanzo kama Zipora tu.
Yeah, mara ya kwanza ilikuwa ni Zipora kama Zipora. Nilikuja kubadilisha kwa sababu ya channel yangu ya YouTube.
Aha.
Zipora wako wengi sana. Yaani ukienda uka search tu Zipora ni kazi sana kunipata unless otherwise uandike jina la nyimbo yangu. So nikasema hiyo rahisi, ni bora niweke kitu at least mtu akija tu akiandika kwenye Zipora it's directly ananipata.
Hivi ukiwa unakutana na majina mengi yanafanana na jina lako unajisema, unaweza ukawa umechukia wazazi, kwa nini umebeba jina?
Hapana. Kwanza mimi nakuwa nilikuwa najikuta niko peke yangu sana mara nyingi, hasa Tanzania. Kenya ndio kidogo kuna Zipora na nchi nyingine kama Israel, maana ni jina la Kihebrew. Yeah. So kwa YouTube sikasiriki kwa sababu kwanza si wabongo. Wengi ni watu wa nje. But nikikuta Zipora wengi hivyo nakuwa naweka nyimbo, nikiandika jina ya nyimbo yangu najikuta mimi peke yangu. So it's not, sio.
Kwa hiyo Zipora ni jina la Kiisraeli.
Yeah, ni jina la Kijuu, la Kiyahudi.
Kwa hiyo wewe ni Myahudi.
No, mimi ni Mkristo. Wakristo wengi wana majina kutoka kwenye Biblia.
Kutoka kule. Una akili zao kidogo, maana jamaa ambao wana akili sana.
Yeah. Sana.
Eh?
Kidogo nina chembe chembe hizo. Mimi niko smart sana.
Huyo alikuwa mshiriki wa klabu la leo. Unakumbuka alikuwa ni mwaka gani?
Mwaka jana. Yeah.
Mwaka jana, mwaka juzi? 8.
2018.
Okay.
Mwaka jana.
Ile ilikufanya uendelee ama ilikurudisha nyuma matokeo ya ushiriki? Maana haukushinda ile moja kwa moja, ila ulisogea sogea.
Yeah. Nilisogea kabisa.
Ilikufanya ugangamare ama?
Kwa kweli ilinipa hasira lakini ilinisogeza kwa sababu kipindi kile nilipata platform nyingine kabisa. Watu wengi tena wanaweza kunifahamu kupitia, wengi walikuwa wananiangalia, nilikuwa nikikutana na watu, hey, tumekuona sana, walikuwa wananipa nguvu, walikuwa wananipa ari. But then nilifahamiana na watu wengi. Wewe ulikuwa ni mmoja wapo kabisa ambao watu wamekuwa kwenye media na wengine wengi ambao kwenye industry. Kwa hiyo ilinipa hatua. Nilivyotoka pale, nilivyoanza kufanya kazi zangu, ilikuwa ni rahisi. Hata namuona nani, namfikia nani, connection tayari ilikuwa imeshaongezeka. So ilikuwa ni jambo jema sana.
Sawa sawa. T Pro tuliwahi kupiga story hapa. Uliwahi kuja hapa kipindi fulani. Niambie ulikutana vipi na huyo dada? Maana ndo producer wako bila shaka.
Aha. Sawa, Zipora mara kwanza naonana naye nilikutanishwa naye studio. Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Quantum, Denny Quantum, alikuwa anahitaji backing vocals za msichana katika nyimbo yake. Kwa hiyo basi siku hiyo akasema kuna msichana hatari ameimba cover ya Nandy ilikuwa. Ameimba cover ya Nandy YouTube, muangalie. Tukamwangalia tukasema ah, sasa kweli yuko fresh. Basi akaja pale studio tukafanya naye, alifanya tu backings siku ile, lakini alinipa moyo wa kutamani kufanya naye nyimbo nyingine nyingi, kwa sababu kwa muda huo nilikuwa sina wasanii wa kike ambao wamejitokeza kufanya na mimi. Kwa hiyo basi ndo tukaanza kuanza projects moja baada ya nyingine, tumefanya kadhaa, kwa hiyo ndo kama hivyo.
Uwezo wake vipi unakushawishi kutaka kuendelea naye kufanya naye kazi?
Na uwezo wake ni mzuri, yani anajua kutwist na aina gani ya beat unataka umpe, ana moyo ule wa kuja studio kufanya kazi, wa kutoa ideas, yani anakupa moyo hata wewe ambaye unafanya naye kazi. Yuko vizuri sana.
Okay. Eliza, mambo?
Eva.
Eva, unaitwa Eva eh?
Yeah.
Sasa nikaambiwa Eliza, kumbe ni Eva.
Naitwa Eva. No.
Mambo vipi Eva?
Poa poa.
Emsogezea mic kidogo hapo. Yeke juu kabisa hapo kwenye sawa na mdomo wako.
Yeah.
Uko vizuri?
Niko poa.
Wewe ni msanii wa muziki.
Yeah.
Kwa nini umeingia kwenye muziki?
Yeah. Ni fani yangu, it's my passion. Napenda.
Tangu lini hiyo?
Muda tu. Kwa sababu ni gift yani.
Kwa hiyo ni kipaji na unajishughulisha na shughuli hizo yani.
Yeah. Yeah.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho, lakini huwezi pia kudepend sana kwenye mziki, unatakiwa ufanye mambo mengine. Yeah.
Mambo mengine ambayo unafanya ni yapi labda?
I do business.
Biashara gani?
Actually business nayofanya ni from Tanzania to Botswana. Kuna vitu ambavyo navichukua huko afu navipeleka kule. Yeah.
Ah, okay. Hauamini sana mziki kwamba inabidi usiutegemee tu peke yake uende kwenye biashara?
Naamini mziki, lakini pia huwezi ukategemea kitu kimoja. Kwa sababu mziki ni process. Unatakiwa ufanye mambo mengine. Yeah.
Umejipangaje kuhakikisha kwamba unatawala? Maana nafikiri ndo mara yako ya kwanza ama ndo jitihada zako za kwanza kuhakikisha unajisogeza katika mbele ya mashabiki na wadau wa muziki. Sasa kuna wasanii wakongwe, wakubwa, wenye majina. Umejipangaje kuhakikisha kwamba naye unakuja at least unaweka mipaka yako?
Mi mziki si naweza nikasema mziki sijafanya muda mrefu, ndo naanza anza hivi. Kwa I'm just trying to cope na situation yangu, nione kwamba yani nianze kuona kwamba yani mziki, ukiingia kwenye mziki unatakiwa yani usocialize na watu kwanza, ndo upate idea nyingi uweze kujua inakuwa kwaje.
Kwa hiyo sasa hivi unaanza kujisogeza na wao kwa watu.
Yeah, I'm just starting, yeah.
Okay. Eva. Kwa hiyo jina lako la kisanii ni hivyo hivyo Eva.
Eva.
Basi Eva inatosha.
Basi.
Lakini unaitwa Eva nani?
Naitwa Eva Wayungi.
Wayungi.
Yeah.
Wayungi ni wa wapi hao?
Wayungi ni Wakisi.
Wakisi. Wakisi nao ni watu wa wapi?
Be?
Wakisi ni watu wa wapi?
Actually, I'm Ngoni and Mkisi. Okay, sema sijazaliwa sana.
Ni Ruvuma.
Yeah.
Ah, kwa hiyo ni huko chini Ruvuma. Kwa hiyo kuna ungoni fulani hivi. Wakisi. Ushawahi kusikia hiyo ama ndo leo nimekupa hiyo? Wapo lakini si wengi kama haina maarufu sana hivyo. Kwa hiyo kumbe kuna Wakisi nao au vipi bwana? Zipora, niambie una kazi ngapi sasa hivi? Queen Zipora, maana sasa hivi inabidi uitwe Queen.
Yeah, Queen Zipora.
Tangu utoke pale kwenye shindano la Club la leo una kazi ngapi?
Tangu nitoke nina kazi nyingi, sema niliyoiachia ndo hii hapa. Yeah, lakini zinakuja nyingi nyingi sana, lakini ambao nimeanza nayo sasa hivi, ambao nimetolea video pamoja na audio rasmi kabisa ni hii Kona.
Ah, kwa hiyo nyingi zipo nyuma pazia tu. Management yako ni ipi? Ama ndo wao producer wako sasa hivi?
Nina watu ambao nafanya nao kazi kwa sasa hivi.
Okay. Ndio kina nani hao?
Mmoja wapo ni hawa ndugu zangu Tino.
Ah.
Tino pamoja na Baraka wana kampuni yao inaitwa Tornado Vibes. Ndio nashirikiana nao kwenye kazi zangu nyingi. Lakini sina management like officially, but nina watu naofanya nao kazi, timu yangu.
Ni nini ambazo zinakwamisha jitihada zako? Ama sasa hivi unakutana na vitu gani ambavyo vinasababisha usifike huko?
Oh, changamoto ni nyingi. Nadhani mimi naziona kama ni changamoto ambazo zitatatuliwa tu as time goes. Changamoto ni nyingi, lakini mojawapo ni changamoto ya kifinancial. Unajua muziki ni biashara kama biashara nyingine, lazima uinvest, uweke. Na kwa upande wangu najitahidi kuweka nguvu, kuweka hela na vitu kama hizo, lakini kuna bado vitu havijakaa sawa. Lakini kingine pia ni watu wengi bado, unajua mtu kama hajakuelewa uwezo wako ni ngumu sana kukuelewa, yani kukupa some platforms. Kwa hiyo nakutana na watu ambao bado hawajaelewa uwezo wangu, hawajanijua vizuri, lakini mimi bado naendelea kupush. Na mimi as times goes nikiwa naendelea kutoa kazi nyingi, wataelewa tu. Kwa hiyo nakutana na baadhi ya vikwazo vikwazo, lakini napambana.
Bila shaka changamoto hizo nazo Eva ndo unakutana nazo.
Yeah.
Tino ama T-Pro mna ma producers mnafanya kazi kubwa sana. Lakini baadaye inaonekana kama wengi wanalalamika juu ya maslahi yao, hususan mnapoanza kuwatoa wasanii kutoka chini kabisa, baadaye mnamfanya mtu anakuwa star mkubwa, alafu labda amekuchoka tu ama anatafuta sound nyingine, wengine wanakusahau kabisa. Na maslahi yao yanaonekana hayaonekani zaidi ya pale unapomalizana na msanii wako. Tumeona kesi ya P-Funk na Professor J, eh? Ukiona kabisa misingi ile, Professor J yeye anasema hajalipwa au vipi bwana, hajapata iko, hata kama imetoka hana hizo taarifa. Lakini P-Funk inaonekana yeye ndiye alifuatilia mchakato na amesema mimi nimefuatilia au vipi bwana, nimepata. Lakini yeye anasema mimi nimetengeneza beat. Au vipi bwana?
Lakini wimbo unaonekana ni wa Professor J na wimbo na unachukua vitu vyote, beat na nini. Lakini P-Funk anasema beat ni yangu. Hiyo yote ukija unaona kabisa kuna misingi fulani ya maproducer waonekane wanafaidika vipi. Mnajipangaje sasa kuhakikisha kwamba hamlalamiki? Ama mmeweka misingi gani kwamba ukishampa mtu ngoma yake labda ni yake, ama mnafaidika wote kutokana na kile ambacho kitapatikana baada ya wimbo kutoka?
Mimi ninavyodhani kwa hapa Tanzania changamoto ipo kubwa, kwanza kuanzia kwenye system. System gani ambayo inatetea haki za maproducer au haki za wasanii. Mara nyingi tunaona haki za wasanii zinakuwa zinafuatiliwa vizuri, lakini je, watu kweli wanazifuatilia zile haki za wasanii na za maproducer? Unapofanya kazi na msanii kibiashara, inabidi muwekeane naye mkataba kwamba tunafanya kazi hii kwa makubaliano haya, kwamba kwa kawaida beat inakuwaga ni mali ya producer. Yani
Hiyo ni kabisa duniani inajulikana hivyo.
inakuwa ni mali ya producer. Wimbo unapokuja kutoka, mapato yanayopatikana pale inabidi wagawane watu ambao wameshiriki katika ile nyimbo. Anaweza akawa producer, anaweza akawa mwimbaji, anaweza akawa mpiga gitaa, anaweza akawa yule mtu wa saxophone. Kwa hiyo kuna percentage kila mmoja ambaye ameperform katika ile nyimbo inabidi aipate.
Sasa yeye anaipata wapi? Wimbo unapotoka kwa mara kwanza ama hata show nyingine zinazoendelea?
Show zinavyokuja kutoka, labda kwenye mitandao ya simu nyimbo inavyotumika, kwenye matangazo ya kibiashara yanavyotumika, percentage hizo zinatakiwa ziwe zinagawanywa. Umeona? Sasa kwa hiyo hapo kitu ambacho kinakosekana kwa mimi ninavyoona Tanzania, nadhani ni nani ambaye anafuatilia kwamba percent ya mpiga gitaa imeenda au percent ya mpiga tarumbeta ameipata, percent ya producer ameipata. Yaani kuna shida ya system jinsi gani ambayo inafanya kazi. Lakini tukiangalia kwa nchi za wenzetu ambao wameendelea kimuziki, unakuta kuna watu special, producer na manager wake na management yake ambaye anafuatilia, ana wanasheria wake ambao wanafuatilia financials za katika kila nyimbo ambayo inatoka ambayo ameifanya yeye. Ina show msanii akiperform nao labda nchi fulani, kuna watu ambao wanajua na wameshafanya transactions za kiasi gani ambacho anatakiwa apate producer. Kwa hiyo kwa Tanzania changamoto iliyopo ni ile makubaliano. Lakini kwa sisi ambao tunafanya, kwa mfano mimi nafanya na wasanii wangu, maproducer wengi Tanzania tunafanya ile kwa moyo, yani kwamba ile kwamba huyu msanii anajua, ngoja tuende naye tufanye naye nyimbo. Producer mara nyingi huwaga wanafurahia na wanakuwa wako proud msanii ambapo anaitendea beat yake kazi vizuri. Yani unafanya kazi kwa moyo kwamba mimi nafurahia huyu msanii ameimba vizuri, kwa nini nimnyime hii beat? Kwani mimi nitaipeleka wapi? Umeona? Kwa hiyo tunafanya ile kazi. Lakini sasa baadaye mambo yanakuja kuchanganya, inakuwa biashara, kuna watu wanaanza kukushauri. Kwa mfano mimi zamani nilikuwa ninatengeneza beat nyingi na wapa watu free, yani ile si, yani nafanya tu for free. Baadaye watu wakaanza kuniambia, mwanangu, mbona hii hela unaipoteza, iwachaji watu. Wakaniletea hiyo issue kama nifanye kama biashara, lakini nikaa sijui ni charge shilingi ngapi. Kwa hiyo nilikuwa nauzaga beat 1000 zamani, buku yani mtu yani tu imagine nimeuza yani fresh tu, nampa mtu buku, beat anatumia na anaiperform, anaenda nao sehemu nyingi, lakini yani mimi mwenyewe sielewi jinsi gani ya kujiguide.
Buku yani. Du.
Kwa hiyo mtu kama huyo producer anahitaji mtu ambaye anajua hela, kwamba hebu ngoja nikupangie mpango. Kwa hiyo mimi huyu bwana Baraka ndo mara nyingi sana ananisaidiaga mambo ya sheria, mambo ya mipango, kwamba tunapataje hela kutokana na hii, tunafanyaje. Unakuta producer ana moyo tu wa kufanya, lakini hajui jinsi ya kujicontrol. Kwa hiyo na mimi jitihada zangu nazo nikasema natafuta watu ambao wananishauri, natafuta wasanii ambao tunafanya nao kazi, naamini siku moja tunaweza tukafika sehemu tukaja, yani tutatengeneza nao urafiki kwamba tuweze, hamna mtu ambaye atamnyonya mwenzake.
Sasa
Ikishindikana basi mimi nitaendelea katika system, msanii akifanikiwa anaendelea, yani sio kesi.
Sasa hivi watu wanakuja kiasi gani kukutafuta? Maana nafikiri ile style ya kurudia vitu ambavyo vinatokea kwa jamii, kuvitengenezea beat, kuvitengenezea, yani kuna utamu fulani. Wewe ndio ulitengeneza ile Conk Master ile, na vitu hivyo vinasambaa sana. Hata tukiingia kwenye Instagram yako unavirudia vile vitu vinavyotokea, unavitengenezea vinakuwa tamu. Watu wanakutafuta kiasi gani sasa hivi?
Kwa saizi watu wanaonitafuta ni wengi, hususan baada ya ile interview niliyofanya na wewe. Makampuni mengi wanaofanya marketing wanahitaji watu ambao wanafanya vitu kama vile.
Okay.
Kwa hiyo kuna makampuni ya marketing ya Wachina, ya Botswana wamenitafuta, tunatengeneza matangazo yale ya sauti na ya picha. Mbali na hivyo, hizi online TVs nyingi wanahitaji sana beats, wanahitaji yani mtu ambaye anafanya vitu kama hivyo.
Okay.
Wamenitafuta. Kuna baadhi ya radio stations na baadhi ya hata vyama. Unajua uchaguzi unakaribia. Vyama
Umejipanga mwanangu.
Vyama vingi siwezi vitaja, lakini wananicheki kwamba mtengeza kitu fulani, unajua.
Na wasanii wenyewe vipi?
Wasanii tena wasanii ndio nilikuwa nakuja kuwataja. Wasanii wengi sana, ila most of ni wale chipkizi. Wasanii wakubwa wanaonyesha ile appreciation. Yeye hataki kuonyesha kwamba direct kwamba njoo tufanye, yani hataki ile kukuinvite. Yeye anakusifia, lakini wewe ujiongeze kama utapenda kufuata mfanya naye.
Kufanya naye kazi.
Lakini sio si, yani baada ya hapo nimepata pata kazi nyingi.
Ile mwanzo wakati unatoa ile Konk Master, watu wakafurahi na kama walikushauri sana ile Dudu bana, toa ngoma mtafute dogo huyu nini. Na baadaye ngoma ikatoka, lakini haukufanya wewe, pamoja na kuwa ulishirikishwa kidogo, lakini baadaye ukaachwa, ngoma ikatoka kwa kina X2 Keys nini, na nafikiri ukaongea vile vile, ilionekana kama haukufurahishwa sana au vipi bwana. Lakini baadaye juzi hapo uliposti kitu hivi ukasema, bro bwana Dudu kama amekubali kazi yangu nilofanya na Zipora. Kwa hiyo sasa hivi like kama hakuna tena ile kijiro fulani hivi kama cha kumind hivi bro.
Sijui Dudu Baya alipataje ile nyimbo hii ya Zipora ambayo tunakuja kuitambulisha, lakini tulishangaa, hata mwenyewe nilishangaa, na ameposti kipande kabisa cha video ya ile nyimbo. Nadhani yeye mwenyewe anaweza akawa moyoni ana appreciate, but anakubali kwamba huyu kijana
Au ndio hiyo kwenye hatua za kuokoka. Umesikia ameokoka?
na ya nimesikia hiyo.
Kwa hiyo bwana kaona da bwana itakuwa kuna dhambi fulani zilitokea hapa.
Kuna vitu fulani sikufanya fair, unajua, sijui inaweza ikawa pia sababu, lakini sisi tulifurahi hata hivyo. Toka kipindi kile tulikuwa tumeshapotezea, basi bwana ishatembea fresh.
Ishapotea. Eva una management ama ni home tu?
Nipo tu. Ila I used to have a management, sema
Kwa nini mmeachana sasa?
huwezi ukajua mtu labda yeye mwenyewe aliamua tu pause kidogo. Sasa sijajua what's behind the scene.
Nini ambacho mko mnashindana na management?
Hatujashindana kitu.
Sasa imekuwaje mtu akayayuka?
Ni unajua sisi wanawake tuna changamoto nyingi. Yeah.
Sometimes unataka kwenda kumuona boyfriend wako, yeye anakuambia uende studio, kwa hiyo kama mkaa mna ugomvi.
Yeah, obviously. Ndio.
Kwa hiyo unaona bora mapenzi kuliko kazi.
No, actually alikuwa ni stop kufanya mambo yangu. But kuna mambo mengine yani kuna vitu vingine hata wewe mwenyewe ukikaa chini ukiwaza unasema I want what's best for me. Kwa kama mwanamke unatakiwa ufanye kitu ambacho unajua mwenyewe kwamba it's right for me.
Wewe una hasira kwenye muziki, unataka ufike mbele, watu wafahamu kazi nini nini.
Nataka nifike. Yeah.
Shukrani sana, asante sana kwa Hussein Pambakali kwa hivi ambavyo wananifanya ning'ae. Kila siku Hussein Pambakali ndo ananiona, ananivalisha na kuonekana vizuri basi kwako. Kwa hiyo wewe kama umependa ni vizuri ukienda kwa Hussein Pambakali Tegeta, Kinondoni ama Tabata, mizigo mipya na kwa bei nafuu tu, unapendeza, unaficha umaskini, si unakuwa maridadi. Nakumbuka bibi alisema umaridadi unaficha umaskini. Yeah, nataka tusikilize mkwaju hapa wa Zipora kwanza, alafu tutasikiliza vile vile ya Eva, watapiga cover. Naambiwa wanapiga cover vile vile. Si unapiga cover Eva?
Ndio.
Zipora tunajua kabisa kwa sababu yeye aliwahi kuja kule club la leo. Zipora, wimbo wako ndio unaitwa Kona, eh?
Kona.
Sawa. Si ndio?
Ndio.
Haya, tusikilize. Maproducer nao wanashiriki katika uandishi. Yeye alishiriki.
Alishiriki. Actually huu wimbo tulitengeneza kwa pamoja. Beat alinipatia ilikuwepo clearly. Kwa hiyo mimi nikaenda nikachora verses, lakini siku tunafanya kazi tulikuwepo. Sometimes unajua kuna sehemu anaweza ngaingiza neno and hiyo haikai. Yani anaweza anatoa weka kitu fulani hapo. Kwa hiyo tulishiriki kama wimbo mzima kufanya wote.
Na vipi kuhusiana na ujumbe ambao umeuandika huko? Just kwa sababu ndo kitu kinazungumzwa sana ama ni maisha tu ya kawaida sasa hivi?
Mapenzi ni kitu ambacho kipo siku zote kwenye jamii. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kuandikia.
Kuandika.
Yeah.
Na hususan ya kikukuta, eh?
Kila mtu anapitia. Nadhani kila mtu
Hii mbona kama umeimba kwa hisia sana hii? Mwana asepe tu asizingue bana.
unajua, Gangana, yani nina nyimbo ya kwanza kabisa ambayo niliifanya.
Wimbo wako.
Niliiachia YouTube. Mara kwanza kabisa wakati tunaanza harakati za muziki niko Dodoma. Ilikuwa inaitwa Nimechoka. Ilikuwa inahusu heartbreaking, yani mapenzi, nini kuachana, vitu kama hizo. So nilikuwa nataka nifanye kama series. Kwa mara ya kwanza niliimba nyimbo fulani ambayo ilikuwa iko very down, nimeumizwa na vitu kama hizo. So this time nakuja kama like niko poa, wewe kula kona ndio. Kwa hiyo ilikuwa ni kama series ya nyimbo mbili.
Hata kama hujapata mwingine.
Ama kuna pembeni hivi? Okay. Stara Thomas unamjua?
Yeah.
Umefanana naye kidogo?
Na nampenda sana.
Ah.
Mimi ni kama mentor wangu yule mama.
Okay.
Na kuna wakati alishawahi kuwa judge kwenye mashindano. Unajua mimi nafanya sana mashindano.
Yeah.
Nishashiriki sana kwenye mashindano. Wakati niko UDOM pia nishashiriki kwenye UDOM All Star na yeye alikuwa ni judge mkuu. Na pale ndo tulipofahamiana, tukaongea, alikuwa ananikubali sana na mimi nikaonyesha kwamba ninampenda na kazi zake nazipenda pia.
Ule wimbo ndo umekuja kutufumbua macho bwana kwamba vibonge nao wanaweza kukata miuno. Na nikasema vibonge hawakati miuno.
Jamani. Kwani mimi kibonge?
Kisikaji. Kwa hiyo unaweza kucheza.
Nacheza ndio bwana guys, mimi sio kibonge.
Noma sana. Baada sasa ya hii kona nini ambacho kinafuata?
Nina project nyingi sana zinakuja sasa tena nzuri zaidi. Mimi nachoomba tu ni support yenu.
Okay.
Lakini kuna kazi nyingi zinakuja pamoja na producer wangu matata kabisa Tino, akiharibiki kitu. Just stay tuned na mnisupport tu kwa kazi.
Sawa sawa. Eva, uwezo wa mwenzako umesikiliza hapa, unazungumziaje? Wewe sema ukweli kabisa. Sema ukweli kabisa.
Yeah, ukweli iko vizuri sana. I appreciate.
Asante.
And nakusupport.
Kweli?
Yeah.
Sasa ngoja kujaji wewe sasa. Huu ndo wimbo wako.
Yeah.
Okay. Unaitwa nini?
Inaitwa Tanzania, my country.
Tanzania.
Yeah.
Okay.
Tanzania, my country. The beauty itself is a light. The juices and the horizons so adorable. A nation full of pride. Where beauty lies in the children, the men and the woman. A nation of freedom and peace. Tanzania is so adorable and beautiful. All you people, hear my voice. Tanzania, my country.
Yeah. Inaitwa Tanzania kutoka kwa Eva.
Black and white.
Namsikia kidogo hivi Celine Dion hivi. Mapigo fulani hivi. Bana, hii kitu kubwa sana. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana. Naogopa kwa sababu watu ambao wanaimba hivyo mara nyingi kwa soko la hapa home hawaeleweki.
Yeah.
Unawasikia wakina Grace Matata, eh?
Yeah.
Watu kama hao unaona kabisa watu kama hawaelewi. Wao unasemaje? Maana hii kitu ni mbele kabisa.
Kweli.
Hii kitu kwa mzungu unajua.
Kweli. Yeah. Ni okay. Ni nyimbo I composed the Tanzania. Nilisikilizisha watu so wengi, just a couple of people. Wakawa wananishauri, but it's a nice song, lakini watakuwa a bit of yani English iko too much. Kwa itabidi angalau yani Kiswahili Swahili kiwepo yeah.
Na hapo kwenye lugha vile vile, ukiimba Kiswahili pia si unaimba vizuri.
Yeah.
Lakini nazungumzia jinsi ulivyoimba yani. Yani uimbaji ule wa so, producer nafikiri utakuwa umeelewa. Unaona watu hawa, watu kama hawaelewi sana lakini wanafanya vitu vizuri. Kwa nini?
Mara nyingi sio tu kwenye mziki, hata kwenye movie. Unakuta wasanii wakijaribu kuweka English katika performance ya movie yao, Watanzania wengi tunatakaga kuangalia makosa. Kwanza ni kumkosoa kwamba huyu anajifanya anajua zaidi na nini. Kwa hiyo mimi naona ni perspective ya watu, mtu jinsi ambavyo anachukulia kwamba sisi ni Watanzania, kwa nini wanaanza kutuimbia kwa Kiingereza? Kwa nini Wakenya ndio wasiimbe Kiingereza? Yaani kuna kitu fulani. Lakini kwa nyimbo yake inaweza kama kwa mfano unaweza kushangaa Kuna mikutano labda mikubwa, kwa mfano hata SADC sijajua kama walifanya performance mwanzoni au mikutano yote mikubwa ambayo ni international. Wimbo kama huo mtu anaweza kauperform vizuri mwanzoni pale au katikati watu wanakula au muda wowote ule na ikamsaidia. Lakini kwa soko la Tanzania kiukweli, yani bado Watanzania wanataka cha kwao, yani wanapenda vitu vya kwao vya nyumbani, yani zaidi ya
Na uwezo wake wa sauti vipi unazungumzia?
hizo ni level za juu, yuko vizuri sana, yuko fresh.
Na mnawasaidiaje wasanii ambao kama hao wenye uwezo lakini wapo tu street?
Mara nyingi mimi waga nakuaga na ile kitu natoaga albums au EP, unakuta na kusanya wasanii wengi wa
Na ile EP yako ya kwanza ile inaitwa No Excuse.
inaitwa Chini.
Inaitwa Chini, of course.
Chini.
Msemo wako ndo No Excuse, just produce.
No excuse, just producer, eh.
Na unaendelea nao kama kawaida.
Kama kawaida naendelea.
Okay.
Kwa mara nyingi waga natoaga album na EPs. Unakuta kwa mfano album ya mara kwanza ilikuwa 2017, nilitoa nyimbo 20 ambao niliweka wasanii tu randomly wale wa mtaani ambao wanajua. Kwa hiyo lengo langu lilikuwa kwamba nikitengeneza ile album nizunguke nayo labda kwenye ma radio stations pamoja na nani na studio kubwa za muziki. Nikataka niende Wanene, nikataka niende kwa Pifa. Nilikuwa na mpango huo, nizungushe ile album waisikilize ma producer, labda wanaweza wakapenda kuwasaidia wale wasanii. Kwa hiyo waga mara nyingi waga msanii anayejua ninapendaga kufanya naye nyimbo, a move, hata kama akimove yeye na mimi pia na move hapo hapo. Kwa hiyo tunasaidiana.
Okay. Vile vile tunataka mtupigie cover. Mimi nilikusearch sana Zipporah bwana. Queen Zipporah bana. Nikashindwa kupata picha zake, kwa hiyo ndo sasa hivi amekubali kwenye Instagram. Kwa hiyo mimi sija print, sijui unakiona hiki kipicha chake hiki.
Hali
Hii ni TBT fulani hivi.
kabisa.
Unakumbuka nini kwenye utoto sana sana?
Yaani sikumbuki chochote, sema nilishawahi kusimuliwa. Nilikuwa napenda sana kula.
Sio kama kukojoa kitandani. Mbona unajisemea mazuri tu, kula bwana, kula si kitu, kula si kitu kizuri iko.
No. Hamna. Mamangu aliniambia kwamba nilikuwa napenda sana kula na mimi kila mwezi nilikuwa lazima ninunulie nguo mpya maana zilikuwa zinanibana.
Alafu ubonge ni original. Sio mchina wala nini.
Original kabisa.
Kwa sababu naona hapa.
Lakini sio mbunge sana bwana Khalid.
Na ni masista wako.
Au tunaimba nao kwenye band. Tuko kwenye sasa hivi naimba na Vannesa Mdee, niko kwenye bendi yake.
Okay.
Yes, na hao wote ni back vocals wake.
Vannesa Mdee bendi yake inaitwaje?
Ni Vannesa Mdee band. Haina jina lakini huwa Vanessa sasa hivi anapiga mziki wa live.
Ah.
Yes, kwa hiyo akiwa anaenda sehemu yoyote ile kwenye matamasha, mziki wake ni wa live.
Aha.
So ukiwa unapiga mziki wa live lazima uwe na waimbaji pia.
Kwa hiyo ni back vocal wake. Kwa hiyo show zote za Vanessa inabidi uwepo.
Yes, kwa kabisa.
Hata nje. Au yeye au ndani tu.
Kama kuna uwezekano, no, nje kuna wakati huwa kama Kenya huwa tunaenda. Sasa unajua kwenda pia nje zaidi huwa ni vitu huwa ni vingi kama inatokea, lakini ikiwezekana tunaenda.
Wewe ushamwambia kwamba nayo ni ile unataka kusonga mbele ama nakutumia tu baba?
Anafahamu.
Ommy Dimpoz alikuwepo nyuma pazia kwa TID akachomoka. Akaona mambo gani haya kila siku kuimba back vocal akatoka.
Naelewa.
Sasa wewe unamwambia kwamba mimi nataka unifikishe sehemu fulani.
Na anajua kabisa na anatusupport. Kama hapa juzi nimetoa ngoma yangu, anaelewa hilo na anasupport. Na niko na mdada mwingine tena hapa anaitwa Marisa, naye ametoa nyimbo yake juzi pia, anasupport.
Hebu imba lo wimbo wa Mondazoro mpaka Vanessa akaelewa. Huku Eva ukawa unajiandaa hapo Eva.
Okay. Sijui lini nitafika, hisia zangu kuzitambua, au lini nitakuwa vile mimi ninavyoota. Kwa nini wazi kwamba mimi kwako sijiwezi na nimekushazama kwenye dimbwi la mapenzi, baby, baby, kwa nini wazi kwamba
Nitafika, hisia zangu kuzitambua, sijui lini nitakuwa.
Eva sasa.
Umerudisha tabasamu langu usoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu kwa wakati, sio zani. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Daddy oh, Umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele.
Haina noma sana. Haji Mbabe alitaka kusikiza ngoma ya original ya Fally Ipupa, lakini kuna hii Bakanja. Bwana, shukrani sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.